Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, jingine wanalolifanya wanafiki ambalo Allah akalifichua akamjulisha mtume wake. Yahlifuna billahi, kama kwenye Suratul Munafiquna ilivyozungumzwa, ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Wanapenda kuwapa hapa ovyo yamini za uongo. Anajua nikiapa yamini kwa jina la Allah huyu atanisadiki na ataniachia. Kwa hiyo anaapa tu ovyo ovyo na hajui ubaya wa yamini ya uongo kwamba anazidi kujitatiza. Sasa hapa Allah anasema yahlifuna billahi, wanaapa yamini kwa jina la Allah, lakum, wanakuwapieni nyinyi mnapokuwa mnaingia kwenye mijadala, mkiwasuta kwenye baadhi ya mambo yao, wanaapa wallahi si kweli, wallahi hatujafanya, wallahi hatukukusudia ila kheri. Wanafanya zile yamini zao wanazoapa ndo kupunguza makali ya shutuma zenu, lawama zenu. Mkeshamuapa Allah, mtu keshamuapa Allah, wewe muumini tena utakuwa ushavunjika nguvu, huwi mkali. Kwa hiyo ndo tabia za watu hawa, yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanakuwapieni kwa jina la Allah ili kutaka muwawie radhi, muridhie misimamo yao, mukubaliane nao, yani nyinyi muwe radhi nao, msiwatuhumu ubaya. Kwa hiyo viapo vyao ni kama herizi, kinga wanaichukulia. Yahlifuna lakum, wanakuwapieni nyinyi, yani Waislamu na kiongozi wao mtume wa Allah. Wanaapa kuthibitisha nini? Annahum ma qalu shay'an fiha, hayo mlioambiwa tumeyasema, wallahi hatujasema chochote katika hayo. Maneno wamesema na watu walikuwepo na wenyewe wametahadharishana, lakini yakifika kwa mtume wakiitwa kuhojiwa, wanaapa yamini, wallahi wanakataa. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'an fima fiha, wanakuapia kwa jina la Allah kwamba katika hayo ulioambiwa wameyasema, hawajasema chochote katika hayo. Uongo tu watu wanazua, wakati wao ndo waongo. Intikasu lirasuli liyardaukum, liyurdukum, wanamwambia, wanamvunja nguvu mtume kwenye aliyoazimia kuwachukulia hatua, awawie radhi, aseme basi mmewasingizia tu, haya nendeni zenuni. Wanatumia yamini liyurdukum bitilka alaimani, ili muwe radhi nao, muwaridhie kwa zile yamini zao walizoapa. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, lakini wanasahau kwamba Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu, hao ndo walikuwa wana haki ya kutafuta radhi zao. Wamridhishe Allah kwanza, halafu wamridhishe huyu mjumbe wa Allah, kuliko kutafuta salama kwa watu kwenye mambo ambayo wanayafanya vibaya. Walikuwa wanatakiwa kama ni waungwana, kama waelewa, wamridhishe Allah, wasifanye yale ambayo Allah hayataki, hayapendi, wafanye yale ambayo Allah anayataka kwao na anayoyapenda. Kama wanatafuta ridhaa, watafute ridhaa ya Allah. Kama wanatafuta ridhaa, watafute ridhaa ya mtume wa Allah. Yani walhalu annahu ta'ala wa rasuluhu ahaqu bilirdai, wanatafuta ridhaa ya watu, mambo yaishe japo washaharibu, ilhali walichotakiwa kufanya wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wake. Allah na mtume wake ndio wanaostahiki kuridhishwa zaidi kuliko watu. Wala yakunu dhalika illa bitaa, na hamwezi kupata radhi ya Allah, kumridhisha Allah na mtume wake, ila kwa kuwa watiifu. Allah analoamrisha haji mwenyewe, hamumsikii sauti, anamtuma huyu mtume wake. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka radhi ya Allah, mnaloagizwa mtekeleze, mnalokatazwa muache.
Hiyo ndo njia ya kumridhisha Allah. Walmutabaa, na kutii amri kunaambatana na kutekeleza. Almutabaa ni kutekeleza practically, kile mnachoambiwa mfanye mufanye, kile mnachomuona mtume ndicho kipaumbele chake mkubaliane naye. Wa ta'dhimi amrahu alayhi salam, na mnatakiwa mumuheshimu mtume wa Allah alayhi salam. In kanu mu'minin, kama wanavyodai wenyewe ni waumini, basi ikiwa ni waumini kweli wamridhishe Allah na mtume wake kwa kusikiliza maagizo na kuyatii, kuyatia katika vitendo. In kanu mu'minin, kama ni waumini kweli. In kanu haqqan mu'minina, ikiwa hawa watu kama wanavyodai wenyewe ni waumini, kama ni waumini kweli, falyurdu llaha wa rasulahu, wajitahidi kumridhisha Allah na mtume wake, ndo watakapoaminiwa kwamba ni waumini. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwa leo. Tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila narudia mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sadaqatu, hakika ya zaka au sadaqatu zimekuja kwa jamu, zile means za mapato kwenye dola ya Kiislamu, ukusanyaji wake, ugawaji wake, utunzaji wake, Allah mwenyewe ndo kautolea maelekezo. Innama sadaqatu lilfuqarai, sadaqati zote migawanyo yake iko kwenye aina hizi za watu. Lilfuqarai, wagawiwe mafukara, walmasakini, na masikini, walamilina alaiha, na wale wanaozifanyia kazi, wanaohangaika kutafuta wanaostahiki kutoa, wanaostahiki kupewa, resho za ugawaji na vitu vingine, wako bizi wanafanya kazi hiyo, na wao wana mahitaji, kwa hiyo wanastahiki kupewa. Walmuallafati qulubuhum, na wale watu walioingia katika Uislamu lakini nyoyo zao hazijatulia katika Uislamu, hasa wale ambao walikotoka walikuwa wana maisha, sasa kuja huku wamepoteza kila kitu. Uislamu wazingatie ili kuzilea nyoyo zao zikope na mazingira haya. Wa fi riqabi, na zaka itumike katika kuwakomboa watu wenye shida. Walgharimina, na wale wenye madeni ya halali. Wa fi sabilillahi, na itumike zaka pia kwenye njia ya Allah kuiendeleza dini yake. Wabni sabili, na itumike zaka kuwasaidia watu wanaoharibikiwa na safari zao. Faridatan min Allah, huu ni ugawaji uliofanywa na Allah mwenyewe. Mafungu haya yanatoka katika mpango wa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na hufanya mambo yake kwa hikma, hakurupuki tu akasukuma twende. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, na katika hawa watu wanafiki wasio na imani nzuri wako wanaomuudhi mtume kwa maneno yao na vitendo vyao. Wayaquluna huwa udhunun, wanamuita huyu ni sikio, anasikia tu kila kinachosema. Qul, waambie, udhunu khairin lakum, ndiyo sikio, lakini ni sikio la kheri kwenu. Ana faida ingawaje hamuioni sasa hivi faida yake, tena ni faida kwenu nyewe wenyewe. Udhunu khairin lakum, huyu ni sikio la kheri kwenu. Huyu mnayemwita sikio, yu'minu billahi, anamuamini Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anavyomwamini Allah ni kwa faida ya waumini anaowasimamia na kuwaongoza. Wa rahmatun lilladhina amanu minkum, na huyu mnayemtusi huyu ni rehma kwa wale watakaokuwa waumini miongoni mwenu. Kuja kwa huyu ndo nyinyi mmeongoka, mmepatia njia ya sawa.
Kwa hiyo watakao muamini basi sikio huyo atakuwa ni rehema kwao. Wasiotaka kuamini basi wanasubiri kuja kuona ukweli, lakini watakapokuja kuona ukweli watakuwa washachelewa. Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na watu wote wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo kwa ajili yao adhabu inayouma, wataadhibiwa vibaya. Yahlifuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah, hawaoni shida kula yamini za uongo. Liyurdukum, ili wakuridhisheni na nyinyi muwawie radhi, muwe radhi nao. Wanaapa yamini za uongo kukuwapieni nyinyi, liyurdukum, ili wakuridhisheni, muridhike. Muamini hawajafanya baya. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, ilhali Allah na mtume wake walistahiki wawaridhishe zaidi. Walitakiwa wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wake. Na tumeambiwa kumridhisha Allah na mtume wake ni kule kuambiwa jambo ukakubali na ukalitekeleza, kule kuwajibishwa ibada ukaipokea na ukaishikwa kuifanyia kazi. In kanu mu'minin, kama wanavyodai wenyewe ni waumini, basi kama ni waumini kweli wanatakiwa wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wa Allah. Tunaweka hapo kwenye aya ya 62. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.